Kristo ni mwana wa Mungu, huyo ndiye mpinga Kristo. Akatupa siri ndio akaondoka zake Yohana. Umeshamjua ni nani ambaye anakataa Yesu sio mwana wa Mungu? Umeshamjua eh? Na ile namba 666 iko wapi? Angalia kwenye uso wao. Ulishawahi kuiona hiyo alama?
Ndio.
Biblia inasema ni muhuri ya yule mnyama au hesabu ya jina lake. Hesabu ya jina. Sasa kama umeshamjua huyo mtu, muulize hivi, hesabu ya jina la Mungu wenu kwa hesabu. Maana hesabu, herufi ya Kiebrania, herufi ina thamani, inaweza ikawa namba. Herufi ya Kiarabu pia inaweza kutumika kama namba. Sasa muulize, nipe hesabu ya jina la Mungu wako, atakuandikia 6 6 6. Ya kidini, utoke kwenye milango ya makajengo, usikae kwenye jengo tena uwafikie watu. Mungu atatoa pesa. Ukitaka kujifungia ndani, Mungu atakupa hela ya kujenga tofali hizo 20 utakazojenga, na hao watu 200 atakupa hapo ndani, lakini ndio umeishia hapo. Lakini ukihitaji Mungu akupanue, akupe mataifa yote, anasema nendeni ulimwenguni mote. Hapo utagundua kwamba dunia nzima Mungu atakupa ukitaka kwenda. Lakini ukitaka kujifungia kwenye ukuta utajifungia, na Mungu atakuruhusu kae hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukihitaji kupanua huduma yako, bomoa ukuta. Sema amina, amina. Alafu sema mimi ninakwenda, nitume kwa hao Mungu utakaonituma. Kama hapa sasa hivi nyie wote ni washirika wangu hapa. Kwa dakika hii nyie ni washirika wangu wote. Nikiwaambia msimame hapa, mnasimama wote. Nikiwaambia mkae, mtakaa. Kwa sababu Mungu amenipa sahihi nyinyi kunisikiliza. Na nikimaliza hapa nikiondoka, mavuno Mungu aliyeyatoa kwa nchi hii kwa ajili ya huu mkutano, nitakuwa tayari yameshaingia kwenye ufalme wa Mungu, tayari kwa kusubiri Yesu atakapokuja aende nao. Kwa hiyo hawa ni malaika. Tunapotoka mahali kama hapo tunakuja ni kama malaika apelekaye habari njema. Tumeshafungiwa miguu ya utayari upelekao habari njema ulimwenguni. Ukisikia ni kama ngano inayochomwa, inayochomolewa kwenye magugu, inaingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Unakuwa sio tena ile mbegu iliyoanguka kwenye miba, unakuwa ni mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri, mahali utakapozaa 30, 60 hata 100 kwenye ufalme wa Mungu. Na ukishaingia kwenye ufalme wa Mungu, mafanikio yanakuja kwa ajili ya kupromote ufalme wa Mungu, kuboresha kazi ya Mungu. Nataka niende kukuombea jioni ya leo. Nilisema nitapaka miguu mafuta ili ujue mahali utakapokanyaga Mungu amekupa. Sema amina, amina. Mikono yako ishikane na mafuta na uso wako ugusane na mafuta. Kwa nini? Nitasoma maandiko machache uelewe haya. Sema amen, amen. Sema amina, amina. Nasikiliza mpaka hapo. Fungua Samueli wa kwanza sura ya 10. Haleluya. Haleluya. Tunaingia kwenye ibada ya mafuta. Sema amina, amina.
Amen, amen.
Ni nzuri sana. Kuna mambo mawili matatu nataka uyapate faida ya mafuta haya. Amen. Sura ya 10 Samueli wa kwanza mstari wa kwanza. Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akamimina kichwani pake akambusu akasema, sikiliza maneno haya. Sikiliza maneno haya, ni muhimu kwako. Samueli akachukua mafuta akamimina kichwani pake akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Kazi moja ya mafuta ni kukufanya wewe kuwa mkuu kwa ajili ya kazi yake. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Tuiangalie sababu nyingine ya pili. Nawe utamiliki. Mafuta yanakupa uwezo wa kumiliki watu wa Bwana. Ya tatu, kuwaokoa na mikono ya adui zao. Na kisha hii itakuwa ni ishara kwako. Sikiliza hiyo ishara ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Sikiliza maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Na kisha baada ya kutia mafuta, hii itakuwa ndiyo ishara kwako. Naeleweka hiyo lugha? All right. Utakapoondoka kwangu leo, sikiliza maneno hayo. Biblia inasema hivyo. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selisa. Nao watakwambia, punda hao ulio kwenda kuwatafuta wameonekana. Sauli anaenda kutafuta punda wa baba yake waliopotea. Sawa? Halo. Kuna urithi wako uliopotea. Kuna baraka zako zilizopotea katika nyumba ya baba yako. Kuna mali zilizopotea. Kuna utajiri uliopotea. Lakini sasa baada ya kutiwa mafuta, hii ndio ishara itakayokuwa kwako. Kile ambacho kimepotea unaenda kukipata. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Kile ambacho kimeibiwa, kile ambacho kilikuwa ni mali ya kwenu, haki yako na urithi wako na miliki yako, punda wa baba yako aliyopotea, utakapotoka hapo kwangu leo, utakutana na watu watakwambia wamepatikana. Mwambie mwenzako, utajiri wangu nitaupata. Sema, utajiri wangu uliopotea nitaupata leo. Sema, heshima yangu iliyopotea nitaipata sasa. Piga kelele, sema, baraka zangu zilizopotea nitazipata leo. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Baada ya kutiwa mafuta, kilichopotea kitapatikana. Sema amen. Sijui, yawezekana unazeeka kwa kuwa unatafuta hujapata kilichopotea. Hakuna aliye mahali hapa ambaye Mungu amemkusudia kuwa maskini. Hakuna. Hakuna aliyoko mahali hapa ambaye Mungu amemkusudia awe mgonjwa. Hakuna. Hakuna aliyemkusudia hapa mtu yeyote Mungu awe ombaomba, ateseke mpaka afe. Hakuna. Yohana anatuambia Mungu ni upendo. Mungu anakupenda, haezi akakutesa. Lakini kwa sababu ulikuwa hujui na hujatiwa mafuta, ulikuwa ukienda huku na kule ukitafuta. Anaambiwa utakutana na watu wangapi? Wawili. Yohana, Petro na Yohana. Matendo ya Mitume sura ya 3, saa 9 mchana, wakienda hekaluni. Mtu aliyekuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake, nao walikuwa wakimweka katika mlango wa hekalu uitao Mzuri. Mlango wa hekalu uitao Mzuri maana yake mlango wa mafanikio, mlango wa baraka, mlango wa utajiri, kwa sababu ile hekalu lilikuwa limejengwa kwa dhahabu na utajiri mkubwa. Milango yake ilikuwa ni dhahabu, lakini yule mtu anakaa kwenye ule mlango usiku na mchana, masikini, na amekalia utajiri pale.
Kwa nini? Alizaliwa tangu tumboni mama yake maskini, kiwete, omba omba, na wanaokuja kumchukua kumtupa hapo hawana ufahamu mwingine zaidi ya kumwacha pale. Dini inaweza ikakuweka hapo na utajiri usiuone. Lakini wakaja watu wawili waitwaye Simoni Petro na Yohana. Walipomkuta yule mtu yuko pale na umaskini wake toka tumboni, kumbe mtu mwenyewe sio maskini. Wakamwangalia wakamwambia, tutazame sisi. Nao wakamtazama akitazamia kupata kitu kutoka kwao. Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, simama kutoka kwenye umaskini na omba omba na roho ya kuzaliwa kwenu. Ghafla yule mtu akapata nguvu kwenye miguu yake. Biblia inasema akasimama akaenda. Haikutosha kwenda tu, akarukaruka. Haikutosha tu, akaingia hekaluni. Haikutosha kuingia hekaluni, akimsifu Mungu akiingia ndani. Roho ikiwa ya umaskini kwako, kumwabudu Mungu ni ngumu. Makanisa yasiyojua kumsifu Mungu na kucheza cheza yako kwenye umaskini. Mniwie radhi hapo, mnisamehe. Ukifunguliwa, ukiponywa, ukitajirishwa, kwako lazima kuna furaha. Na unajua kucheza na kumsifu Mungu. Wewe unasimama umekuwa kama nguzo ya mti wa umeme. Lakini ukifunguliwa utajua kurukaruka kama ndama. Maana wewe mwili ni nyumba ya Mungu, lazima umsifu Mungu. Haleluya! Ndio maana Daudi alipoliona sanduku la agano limeua mtu, akaliogopa, akasema lisiingie kwenye mji wa Daudi. Likachukuliwa sanduku la agano likapelekwa kwenye mji wa mtu anaitwaye Obed-Edom. Naye Obed-Edom akaliingiza ndani ya nyumba yake. Kwa muda wa miezi miwili mitatu, Obed-Edom akawa tajiri kuliko watu wote katika ile nchi. Watu wakashangaa, yule mtu anatajirika. Daudi akapewa habari, unajua nini? Obed-Edom ametajirika kuliko watu wote. Akauliza kwa sababu gani? Akaambiwa kwa sababu sanduku la Mungu wa Israeli liko kwake. Daudi akashtuka, akaona nimepoteza utajiri, akaenda akalichukua. Alipolichukua, kwa nini? Kwa sababu utajiri unaingia nyumbani kwake, baraka zinaingia nyumbani kwake, furaha inaingia nyumbani kwake. Mwanamke aliyemcheka mkewe akawa tasa. Aliyemwangalia Daudi nguo inaanguka akawa tasa alipomdharau. Wakati unatiwa mafuta unaenda kuwa mtu mkuu. Sema amina, amina. Unapotiwa mafuta unapewa nguvu ya kumiliki. Miliki. Unamiliki uchumi. Pesa ukizishika hivi hazikupeleki zinapotaka. Wewe unazipeleka unapotaka. Lakini wako watu ambao wakishika pesa, pesa zinawapeleka wasipojua. Huyo kwenye pombe. Kwenye pombe, huyo katika nyumba ya wageni. Huyo nyumba ya wageni mochari, mochari inapelekwa kaburini. Kuna wimbo unaotangaza kinywaji cha bia Tanzania. Unatangazwa kwa TV. Safari moja uanzishe safari nyingine. Na hiyo bia inaitwa Safari Lager. Wanakuambia ukishakunywa hiyo unaanza safari nyingine. Kumbe safari unaanza nayo Safari Lager, unaishia nayo kwenye sida. Mwisho kwenye sanduku la baridi. Mochwari, mwisho. Ulikuja kwa udongo. Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mtu mkuu nawe umiliki? Halo. Ya tatu, naye amekupa nafasi ya kuokoa ndugu zako kutoka katika mikono ya maadui zao. Wewe ndio utakuwa na nafasi ya kukomboa hii nchi sasa. Baada ya mafuta haya utakuwa na nafasi ya kukomboa watu wa Wabembe, Kongo nzima yote, bara lizima la Afrika. Mahali utakaposimama ukimsema Yesu kwa ajili ya yale mafuta, mambo yatatendeka. Sema amina, amina. Wewe ndio utakayeondoa uchumi mbaya ndani ya nyumba za watu wa kwenu. Sema sawa. Sema amina, amina.
Na hii ndio ishara, kile kilichopotea natangaza kwako kinaenda kupatikana jioni leo. Kile ambacho umekitafuta kwa miaka yote unaenda kukipata. Kile ambacho ilikuwa ni ngumu kukipata sasa unaenda kukipata. Kwa nini? Kwa sababu ya kutiwa mafuta. Haijaishia hapo. Mstari wa 6 nifungulie. Mstari wa 6. Nende malize malize haraka haraka. Samueli wa kwanza 10 mstari wa 6. Niko pamoja na wewe. Kitendo cha kutiwa mafuta, Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, na kwa ishara hii utaanza kutabiri, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Jesus. Kitendo cha kutiwa mafuta kitakupa kinywa cha kuongea mambo yasiyoonekana, yasiyokuwepo, yasiyowezekana. Kinywa cha kutabiri, kinywa cha kusema mafumbo ya Mungu, kinywa cha kuongea mambo yasiyoweza kujulikana kwenye kichwa cha mtu. Kwa sababu ya kutiwa mafuta, unapewa kinywa tofauti na vinywa vya watu wengine. Wengine wakisema maisha magumu, wanasema hapana. Wengine wakisema haiwezekani, wanasema inawezekana. Wengine wakisema uchumi mgumu, wanasema hapana, utajiri upo pamoja nasi. Unazungumza watoto wako wanakwenda chuo kikuu. Unazungumza kanisa linapanuka. Unazungumza utajiri unakuja ndani ya nyumba ya watu. Utapewa kinywa baada ya mafuta. Na sio tu kinywa, nawe utageuzwa. Utageuzwa kuwa mtu mwingine. Unageuzwa kuwa. Kwa nini unageuzwa? Kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nilijulikana kama mtu maskini na ukoo wetu ni maskini, lakini kwa sababu ya kutiwa mafuta, kila mtu atasema nimebarikiwa. Kila mtu akiniona atapenda maisha yangu. Mimi nilikuwa naonekana ni mchungaji nisiyekuwa na watu, lakini sasa wow, ni maelfu kwa maelfu na maelfu. Oh, ninaona kuna mtu ambaye katika nchi hii television sijui kama unayo, lakini unaenda kuwa na television yako kwa ajili ya kuhubiri Injili. Gospel ni shida. Yaani una mtambo mwenyewe, watu wanaangalia kwenye TV, unahubiri Injili. Pastor aliyekuwa na maono hayo akamate hiyo haraka. Mhubiri aliyekuwa na maono ya kusema nataka niwe na TV, kamata haraka, maana ni moja ya hatua ya kwamba waliokuwa wakitafuta sasa unapata. Haleluya! Haleluya! Mguse mwenzako mwambie ninaenda kuwa mtu mwingine tangu leo. Wangapi wanapenda kubadilishwa leo, wabadilike kuwa kitu kingine? Ulikuwa tasa, sasa unaitwa mama watoto wengi. Ulikuwa uwezi, unategemea watu tu wakusaidie, lakini leo Mungu anakufanya wewe utatoa chakula kwa wasio na chakula. Ninawaona wafanya biashara wanaenda kuinuliwa katika biashara. Machimbo ya migodi yenu ambayo imekaa muda wote unatafuta mtu kukusaidia, sasa Mungu anaenda kukupa nafasi ya kusimama juu ya hiyo miamba, na miamba inaenda kuachilia baraka juu yako, na utukufu wa Mungu unaenda kukujilia wewe mwenyewe. Ninaona milango ya mbinguni sasa hivi inaachilia baraka za watu. Kwa nini? Maana mbingu inaamriwa kushuka chini kukutumikia wewe, kwa kuwa unaenda kutiwa mafuta. Sauli alikuwa ni mmoja katika watu wa familia kwa ukoo wa Benjamin, watu walio maskini na wadhaifu, lakini baada ya kutiwa mafuta alitawala. Namwona Samuel Anaingia kwenye nyumba ya mtu aitwaye Yese, anamwona mtoto wa mchungaji, mchunga kondoo, kijana anayeteseka porini. Anasema huyu ndiye Mungu aliyemkusudia awe mtawala na mfalme. Hatutakula wala kunywa mpaka ametiwa mafuta. Naona mafuta yakimiminwa juu ya mtu ambaye anasema kwetu sisi ni maskini, ni watoto wa mtu aliye mkulima, ni watoto wazazi waliokuwa na shamba, lakini hatuwezi kutajirika neno shamba. Sijali mvua hainyeshi, sijali mvua zote zimegoma, lakini namwona Mungu anayeshuka na chupa mafuta. Mafuta haya naye kutumia yanaitwa mafuta ya mzeituni, sio mafuta mengine yoyote. Ni mafuta ambayo Biblia inasema hayo ndiyo yatakayotumika kwa ajili ya kuwatia wafalme na manabii na makuhani. Mzee Yakobo anasema mtu wa kweli akiwa hawezi aite wazee wa kanisa na wamwombee na kumtia mafuta. Na kwa kuwa yule mtu amekuwa hawezi ni kwa sababu ya dhambi, basi atasamehewa dhambi zake, naye atainuka na atakuwa mzima. Namwona Yesu anawaambia wanafunzi wake, nendeni. Akawatuma wawili wawili katika kitabu cha Marko sura ya 6. Nao wakatoka na akawaamuru, msibebe fedha wala dhahabu wala chochote wala mikoba wala fimbo wala nini. Lakini walipotoka, Biblia inasema wakawatia walio wadhaifu na wenye mapepo mafuta. Wakawatia mafuta, mapepo yakawaachia. Na mapepo yaliyokushikilia kwenye hiyo shida, baada ya mafuta mapepo yatakuachia. Kila kinachokushika kwenye tabu ni roho fulani itakuachia. Biblia inasema yule kiwete tangu tumboni mwa mama yake akatiwa nguvu miguu yake, akainuka akaenda zake. Namwona Mungu anaenda kukuinua, anakutoa katika mateso ya kuanzia tangu tumboni mwa mama yako, unaenda kubadilika kuwa mtu mwingine. Na Biblia inasema yule mtu aliyekuwa kiwete tangu tumboni, walipomwona watu wakastaajabu, wakashangaa, wakauliza, huyu sio yule aliyekuwa kiwete? Wakaambia ndiyo yeye, lakini leo sio kiwete tena. Napenda haya maandiko niyasome, ni mazuri sana, mazuri mno. Fungua Biblia hiyo, sura ya 3 ya Matendo ya Mitume. Sikia hiyo sura, sikiliza. Na huyu ndio nabii wa watu walioko hapa, ni unabii wako leo. Sema amina, amina. Sema amina, amina. Hebu sema huu ndio unabii wangu nakuja sasa. Mstari wa 9, mstari wa 8, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Mstari wa 9, watu wote wakamwona akienda, watu wote wa Baraka, Kivu yote mpaka Lubumbashi, wanaokujua watakuona sasa wewe si mtu kiwete, watakuona unaenda kwa baraka zako, ukiendesha pajero yako mwenyewe, ukimsifu Mungu. 10, wakamtambua. Mwambie mwenzako watanitambua. Piga kelele, sema watanitambua. Biblia inasema wakamtambua ya kuwa ni yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Biblia inasema wakajaa mshangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Sema watastaajabu, sema watashangaa mambo yatakayonipata. Sema tena watastaajabu, watashangaa mambo yaliyoenda kutokea katika maisha yangu. Natangaza kuanzia leo, kila mmoja ataenda kukuona na atashangaa. Kila anayekufahamu atakutambua ni wewe, lakini sio wewe uliyekuwa maskini tena. Maana Mungu anaenda kubadilisha sura yako ya maskini, anaenda kubadilisha tabia yako ya ombaomba. Ulikuwa unatembea unabebwa na watu kusaidiwa, leo hautabebwa na watu tena. Leo utatembea mwenyewe, leo utaendesha gari lako mwenyewe, leo utajenga nyumba yako mwenyewe, leo utafungua biashara yako mwenyewe, leo utafanya kazi yako mwenyewe. Nataka wakushangae, nataka wakuangalie wastaajabu.
Waseme kumetokea nini? Alafu unawaambia shauri ya mafuta. Sema mafuta. Sema mafuta. Kuna shida gani? Ni mlevi. Amesharibika. Akitiwa mafuta ulevi unaisha. Kwa sababu msimuondoe kwenye uwanja, akae karibu karibu apigwe mafuta na yeye. Aondoke kwenye ulevi, aweze kumsifu Mungu. Hata na nyesi mko walevi nyie. Kwani mlikuwa wazuri kuliko huyo mtu? Wengine mko mnalewa kwa mapipa ya pombe kabisa. Mwekeni mahali huko, mkae naye alafu mumlete baadaye apite kwenye mafuta. Haleluya! Haleluya! Sasa tutafanya kwa utaratibu. Amen. Yesu akasema, Roho Bwana Mungu yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuhubiria maskini habari njema, kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwafungua wafungwa waliofungwa gerezani. Ninauona wokovu wa Bwana katika nchi hii. Naziona baraka zinazokuja zisizokuwa na mwisho. Naona malango 12 ya Yakobo yakifunguka. Naona baraka za ufalme wa Mungu zikimiminwa juu ya taifa hili. Naona kiwango cha kuinuliwa Mkongomani kinatoka mahali alipokuwa pa aibu panaenda kuwa mahali pa heshima katika nchi yao. Hata kama yuko katika nchi yoyote atatamani kurudi kwao, maana baraka zimesharudi kwao. Naona vita vinaenda kupotelea mbali. Kila Mkongomani atatembea usiku wa manane kwa furaha, na kila mmoja atakula chakula chake cha kutosha. Naziona baraka zisizokosa mwisho. Ninaondoka mahali katika nchi hii siku hii ya mwisho, namaliza mkutano wangu, lakini nasema maneno haya. Yesu akasema, wewe ndiye Simoni Petro Bar-yona, milango ya mbinguni ninakupa ufunguo leo. Chochote utakachofungua na chochote utakachofunga kitafunguliwa. Na Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8, tazama nimeweka mlango mbele yako uliofunguliwa na hakuna wa kufunga, na ule uliofunga hakuna atakayefungua. Na leo hii tunafunga malango yote ya maskini na vita na balaa na umwagaji wa damu. Tunafunga huo mlango, hautakuwepo tena Kongomani. Tunafunga milango yote ya umwagaji wa damu, tunafunga malango yote ya maskini, tunafunga malango yote ya magonjwa, tunafunga malango yote ya ombaomba. Hapatakuwepo na mkongomani maskini katika nchi za watu atakayesema mimi ni mkimbizi, sina mahali pa kukaa. Wakongomani watakuwa na mahali pao pa kuishi, hawatakuwa tena ombaomba katika nchi za watu. Na baraka za Kongo. Haya, mwambie mwenzako umekalia dhahabu hapo. Unaenda kuinuka usifurahie. Kabla sijaenda kuingia kwenye mafuta, let me do this. Mikono iliyobeba bahasha na wale waliotoa bahasha zao, tutaenda kwa utaratibu mzuri na mrahisi. Na nasikia kuna watu wengine ambao wamekuja hawana bahasha, hawakuwepo jana. Ziko bahasha sahihi, nataka nikupatie. Sasa nitaruhusu bahasha zilizopo. Kama wewe haukuwepo jana, kama haukuwepo jana na jana ulikuja unakuwa na bahasha, naomba uchukue bahasha. Utanyanyua mkono wako pale ulipo, alafu watumishi wa Mungu nilionao hapo watakusogezea bahasha mkononi mwako. Naomba bahasha moja, nisaidie bahasha moja. Ikiwa haukuwepo jana, juu ya uso wa barua wa bahasha hii utaandika malango 12 ya watoto wa Yakobo, au milango 12 ya baraka ya Israeli, au milango 12 ya Israeli juu ya bahasha.
Na utachukua sadaka yako utaingiza ndani. Kuna watu ambao waliamua kumpa Mungu sadaka kuanzia dola 100 kwenda juu, wengine dola 50 kwenda juu, wengine wakatoa 30, 40, makumi matatu, makumi 20, makumi mangapi sijui. Niliwawekea kiwango cha kupenda kwako, moyo wako kupenda. Na tulijifunza neno zuri, sitaki kulirudia tena. Ukimaliza kuweka sadaka yako, niandikie majina ya kwako wewe na mke wako, kama umeoa, kama hujaoa, jina lako peke yako. Kama ni mama na watoto na baba hamna, andika jina lako mwenyewe na watoto wako. Kama ni baba na mama, mnaandika majina yenu wote wawili. Kama unaye ndugu na hayuko hapo, ulitaka aingie kwenye maagano 12 ya baraka za watoto wa Yakobo, chukua bahasha yake special, mwandike jina lake na nyumba yake. Nitakapoondoka hapa, majina yenu ninayachukua na sadaka yenu. Ninayo kompyuta yangu, ninaingiza kwenye kompyuta haraka yale majina, maana siwezi kutembea na bahasha mpaka Israeli. Nikishaandika ile majina kwenye kompyuta, nimehubiri mkutano Kongo, sehemu ya baraka, na watu wa Kongo waliolipenda taifa la Israeli, nao wametoka sababu ya taifa la Israeli. Sadaka yao ni hii, kiwango naandika pale, na walotoa wanaandika majina yao. Yale majina, wakati nitakuwa kwenye sikukuu ya matarumbeta Israeli, nitayapeleka majina yale kwa kanisa la Beit Abraham Jerusalem Church. Wakati napeleka na zile sadaka ambazo zimetolewa,